Jeshi la polisi mkoani Pwani limewakamata majambazi 26, mabomu mawili, bunduki mbili na silaha za kijadi katika operesheni waliofanya kwa mwezi mmoja. Masudi Lihenye anakuja na taarifa kamili.
Hivi karibuni kumetokea matukio kadhaa ya uhalifu, hususan uvamizi wa vituo vya polisi, kuiba silaha zinazotumika kwenye matukio mbalimbali ya uhalifu na kuwafanya wananchi kuishi na hofu. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani amesema silaha hizo zimekamatwa kwenye msako ulioanza Juni 20 hadi Julai 20.
Katika operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata jumla ya majambazi au wahalifu wa matukio haya ya kijambazi zaidi ya 25. Tunao tumewakamata, tunaendelea kuwahoji ili wafikishwe katika mahakamani. Na katika operesheni hiyo tumekamata silaha moja ya SMG yenye namba 14302621 na risasi 30, ambayo hii silaha iliporwa kwa askari wa jeshi la polisi kikosi cha Tazara.
Pia Kamanda Mohamed ametumia nafasi hii kuwaonya wanaotumia mwamvuli wa dini kufanya uhalifu.
Wanaingia kwa njia ya kupitia katika nyumba za ibada, makanisa na misikiti, wakijifanya ni watu wacha Mungu na wengine hata wanasiasa, ili kujificha katika maeneo hayo tusiwafahamu. Mara kadhaa anatokea uhalifu katika nyumba za ibada. Unaweza kuwa na vitabu vya dini, Biblia, vya juzu na kadhalika. Hizo ni mbinu na sisi tumebaini.
Hizi ni juhudi za jeshi la polisi mkoa wa Pwani katika hali ya kumaliza hali ya uhalifu ndani ya mkoa huu. Je, wananchi wanalizungumziaje?
Shukuru sana RPC wa mkoa wa Pwani kwa kukamata hivyo vitu, na endelee kuwa na juhudi hizo hizo, na vijana wake endelee kuwa waaminifu.
Mimi sina imani na jeshi la polisi kwa kazi yao wanaoifanya, kwa sababu hata wale majambazi walioua huko Kisarawe hatujaona hata maiti zao, lakini wanasema kwamba wamekamata silaha, wameua majambazi watatu. Mbona hawakutuonyesha majambazi wenyewe?
Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi wa mkoa wa Pwani juu ya tukio la kuwakamata majambazi 26 na silaha mbalimbali zilizokuwa zikitumika katika uhalifu. Masudi Lihenye, Azam TV, Pwani.